La mwisho niwahakikishie tu salama. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri, asiwepo mtu wa kuwa na hofu ya kwamba watu watakuwa wengi tutakanyagana. Hapana, utaratibu uko vizuri, TFF wamejipanga vizuri na ninawahakikishia usalama wa kutosha mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, na watu watarejea majumbani katika mwezi wa Ramadhani wakiwahi iftari yao vizuri. Na natoa rai yangu kesho kwa matrafiki ambao watakuwepo barabarani kuhakikisha kwamba hakuna msongamano, ili watu watakapotoka uwanja wa Taifa waweze kuwahi kwenda kupata kufuturu na kuendelea na swala kama jinsi ambavyo tunaendelea katika ibada yetu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, ninaweza kumkaribisha makamu akasema mawili matatu kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwa kweli tunachohitaji ni ile shamla shamla, ni ile morali, kwa sababu si kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, hapana, kwa sababu kombe limebaki Dar es Salaam. Sasa wengine wanasema amefanya kwa sababu yeye ni shabiki mpenzi wa Simba, hapana, kwa sababu kombe limebaki Dar es Salaam, limebaki kwenye mkoa wangu. Kama vile ambavyo ingetokea Songea basi tungemwona mkuu wa mkoa wa Songea, ingetokea labda Mwanza kule tungemwona kakaangu Mongera, ingetokea labda Arusha tungemwona kakaangu Mrisho Gambo. Lakini kwa sababu imetokea Dar es Salaam, na mimi namshukuru Mungu, mambo mazuri mengi yanafanyika hapa. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba wapenzi wote wa timu zote na wale ambao ni mashabiki wa mpira wajitokeze kwa wingi, na mimi nauona ule uwanja kuwa mdogo kama Watanzania wote tukiungana kushiriki pamoja katika ushindi na ndugu zetu wa Simba wakiwa wanakabidhiwa kombe. Na wakati huo huo nina uhakika pia, Haji hajaniambia, lakini tuna wale watu tuna maintain ile na unbeaten na ile heshima ya Mheshimiwa Rais. Haitakuwa jambo jema tunakabidhiwa kombe alafu tena tukafungwa na watu wa Kagera. Hapana. Mimi na imani pia ndugu zangu wakina huku watatupa heshima yetu ya kuendeleza kutoa ushindi hata wa mechi ya kesho. Na kwa sababu wao ni wageni, mgeni kidogo tukimpa moja mbili sio mbaya, ili akirudi kwake kule anajua alikuwa ameingia ugenini. Na
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.